Amkeni, amkeni, amkeni! Hii imeweza kutokea baada ya Kajala pamoja na Harmonize kuweza kurudiana. Sijui Juma Lokole sura yake ataificha wapi baada ya hiki kitu au baada ya Anjella kuweza kuweka wazi na kudai kwamba hiyo ni kiki ambayo wameamua kuifanya Kajala pamoja na Harmonize, hii baada ya kuonekana kwamba wameweza kuachana. Hii ni sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea baadhi ya airtime za kuweza kuonekana kwa Harmonize, kwa sababu tunafahamu kwamba au tujue kwamba Harmonize kuna wakati alikuwa amepotea. Kwa hiyo baada ya kuweza kufanya hiki kitu, basi ameweza kutoa nafasi kubwa ya kuweza kuzungumziwa pamoja na Kajala. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo anataka kuweza kumtambulisha meneja wake Sallam SK. Kwa hiyo Anjella ameweza kuweka wazi na kuweza kuzungumza kwamba huu ndio ukweli ambao unaendelea nyuma ya pazia baada ya kuonekana kwamba ameweza kufukuzwa, lakini ukweli ni kwamba yeye bado yupo Konde Gang, na pia hii ni system au ni kiki ambayo Harmonize ameamua kuifanya ili Watanzania waweze kumpa nafasi kubwa wakati anapokuwa au wakati atakapozindua au kumweka manager ambaye atakuwa ni tofauti na Kajala. Tufahamu kwamba Kajala ndiye alikuwa msimamizi au ndio alikuwa manager wa Konde Gang na aliweza kupelekea baadhi ya wasanii mbalimbali kuweza kutoka Konde Gang, lakini ukweli ameweza kuweka wazi Anjella na kuweza kudai kwamba Anjella ameweza kuweka wazi na kwamba hakuwa Kajala hakuwa anahusika katika swala la kufukuza wasanii, bali ni Harmonize ambaye alionekana kwamba hatoweza kuwa manage, kwa sababu tunafahamu kwamba umeneja au kumsimamia msanii inahitaji pesa. Kwa hiyo kwa Harmonize huenda kwa sababu mojawapo au nyingine, kutokana na maslahi mapana ya kwake binafsi kwamba ameamua kupunguza baadhi ya wasanii ili aweze kuendelea na wasanii wachache ambao ataweza kuamudu. Kwa hiyo huu ndio ukweli ambao umeweza kuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho Anjella ameweza kuzungumza na kukiweka wazi kwamba Harmonize pamoja na Kajala bado wapo katika mahusiano. Kwa hiyo watu wengi wameweza kuzungumza na wengine wameweza kudai kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameweza kuachana, na wengine wameenda mbali zaidi na kudai kwamba Harmonize ameweza kumnyang'anya lenji Kajala, lakini ukweli ni ubaki pale pale kwamba Anjella ameamua kuweka wazi na pia Kajala bado ana magari ya lenji. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba Anjella ameamua kuweka wazi yale ambayo yanafanyika katika mitandao ya kijamii, na ukweli ambao ameweza kuzungumza zaidi, ameweza kuzungumza lenji ya kwanza ipo bado ina Kajala. Kwa hiyo huo ndio ukweli ambao ameweza kuzungumza Anjella. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba huo ndio ukweli wote ambao ulikuwa hujui, na ni vyema zaidi kutambua kwamba sijui sura ataificha wapi Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole ndio mojawapo ya watu ambao walikuwa wanafurahia au ni watu ambao walikuwa wanataka mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize yaweze kufikia tamati, lakini huu ni ukweli ambao umeweza kufichika, ambao Anjella ameweza kuzungumza kutokana na kile ambacho ameweza kukielezea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba Anjella ameamua kufunguka yote na kudai kwamba ukweli ni kwamba Kajala pamoja na Harmonize bado wapo katika mahusiano, isipokuwa wameamua kutengua majukumu ambayo alikuwa amempa Kajala. Kwa hiyo huu ndio ukweli ambao umeweza kufichuka, na yote kwa yote ni kwa sababu ya kutaka kumleta manager ambaye ataweza kumsimamia Harmonize, na ni vyema zaidi kutambua kwamba Harmonize katika kipindi ambacho alikuwa anajisimamia hakuweza kutoboa zaidi kimataifa. Huenda hii ndio sababu kubwa ya kumlazimisha Sallam SK kuwa meneja yake, na tunafahamu kwazi kwamba Sallam SK kwa sasa hivi hayupo WCB, ni kutokana na maslahi mapana ya kwake binafsi pamoja na WCB. Kwa hiyo ndio kweli ambao nimeweza kusogezea ili uweze kujua kwamba hii ni kiki ambayo ameweza kuizungumza Anjella na kudai kwamba hayo yote yanafanyika kwa sababu ya kuipa attention Konde Gang katika swala la kuleta manager mpya ambaye ni Sallam SK. Na Sallam SK tunafahamu kwamba ni manager ambaye ameweza kumsaidia zaidi Diamond Platnumz mpaka kufika hapo alipofika, kutokana na jinsi ambavyo tunafahamu kwamba kazi ya manager ni kazi gani. Ni kazi kubwa ya manager ni kuweza kufanya wasanii wa kimataifa, hususan manager wa Sallam SK anafanya kazi kubwa ya kuweza kufanya wasanii wa kimataifa kuweza kufanya collab na msanii wake. Kwa hiyo huenda ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea Harmonize kuweza kumshawishi Sallam SK kuachana na WCB ili aweze kwenda mbali zaidi katika swala la kimataifa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea Harmonize kuwa karibu na Sallam SK na pia kumkaribisha Konde Gang.
Ili waweze kusukuma gurudumu la Konde Gang, na tunafahamu wazi kwamba kwa sasa hivi Konde Gang amebaki Anjella pamoja na Ibra. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hii ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea baadhi ya wasanii waweze kuenjoy zaidi katika swala la mziki kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Na ifahamike wazi kwamba Diamond pamoja na timu ya WCB ni watu ambao wana ushindani mkubwa pamoja na Konde Gang. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ndio sababu kubwa Sallam SK kuamua kuondoka ili aweze kuweka nguvu zaidi katika kundi au katika management ya Konde Gang. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba huu ndio ukweli ambao Anjella ameamua kuweka wazi. Je, kwa upande wako unaona ni sahihi kile ambacho Sallam SK ambacho ameweza kukifanya pamoja na hii kiki ambayo Harmonize ameweza kuifanya juu ya kile ambacho kinasemekana katika mitandao pamoja na Anjella kuweza kuzungumza? Toa maoni yako na pia share video hii ili watu wengi waweze kujifunza na kujua kwamba kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kuhusu Anjella pamoja na Harmonize pamoja na Kajala huu yamekuwa yote yamefichuka baada ya Kajala pamoja na Harmonize kuonekana kwamba ni kiki ambazo zinafanyika katika mitandao ili mradi tu waweze kupata attention ambayo itaweza kufanya promo yao iweze kwenda mbali zaidi kutokana na jinsi ambavyo wanataka Sallam SK aweze kujulikana kwamba ndio manager mkubwa. Na ifahamike wazi kwamba Sallam SK ni mojawapo ya manager ambao wana ushawishi mkubwa katika nchi ya Tanzania, na manager mkubwa ambaye ameweza kufanya kazi na wasanii mbalimbali, Alikiba ameweza kufanya wasanii mbalimbali na Vikenzo pamoja na wasanii wengine wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri katika kipindi chao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua.